Ni kwanza poleni na mchezo wa leo, lakini pia tuambie namna ambavyo umeutazama mchezo wa leo, pengine mapungufu yalikuwa wapi kwa upande wa kikosi chenu?
Asante. Mchezo ulikuwa mzuri. Tatizo yenye tuliopata sisi kipindi cha kwanza tumerespect mfumo wa kocha aliyokuwa ametupatia tucheze, ila kipindi cha pili na mchoko wa wachezaji tukatupa, tukaingia, yani tukatumia kocha katufunza tucheze mfumo huyu. Sisi kipindi cha pili baadhi ya wachezaji ule mfumo wa kocha aliyotuambia tufanyie kazi tukausahau, yani tulifanya indiscipline kwenye taktiki ya kocha, ya mwalimu. Ndio.
Kipindi cha kwanza mmecheza vizuri sana, lakini hata kipindi cha pili mmecheza vizuri, lakini mmeonekana kuwa na hofu japokuwa mme maintain kwenye quality ile ile.
Ndio. Mpira ni kuna sehemu ya makosa. Ukifanya makosa kidogo timu yenzio inafika inakuprofitia hapo hapo na kufunga goli. Sisi tumetumia nafasi ila tulikuwa na makosa tuliofanya nyuma, ndio sababu Yanga ikaprofitia yale makosa tulifanya ikatufunga bao zote nne.
Pengine labda kwa jinsi ambavyo umeitazama Yanga, unadhani ni sehemu gani ambao walikuwa bora zaidi kuliko nyinyi?
Tukisema ubora, nitazanga sema sehemu ya ushambuliaji kwa sababu walitufunga goli nne. Sehemu ya ushambuliaji ni wako na sehemu bora sana kuliko sehemu zozote.
Mchezaji gani wewe wa Young Africans ulikuwa unamhofia zaidi?
Mimi ya mchezaji nilikuwa nahofia sana, nilikuwa mimi nahofia sana Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji anashambulia sana na anajua kucheza mpira na wachezaji wenzie. Hii ni Aziz Ki ndio nimehofia sana tu. Ila wengine wote ni kawaida.
Na hajakupa shida yoyote leo uwanjani?
Amna kawaida tu. Ni mabeki tu tumezubaa sisi wote wachezaji wa nyuma tukawapa, ndio makosa leo kwa upande wetu wenyewe.
Makosa yalikuwa kwa upande wenu wenyewe.
Katika magoli yote manne, ni goli lipi kwako unaona kwamba huyu mpigaji kidogo alikuwa yuko sawa?
Amna magoli yote yani tumefanya makosa wakafika wanapatia hiyo au makosa yetu. Wakatumia vizuri au makosa yetu tulifanya sisi.
Usije tutegemee kurekebisha makosa yenu katika mchezo wa marudiano dhidi ya Yanga.
Inshallah si makosa tulifanya hivi, nadhani kwenye mechi ya inayofuata tutajitahidi zaidi na tutashinda inshallah.
Kuna kitu labda ambacho kimewaongezea kama wachezaji kupitia mchezo wa leo ambacho mmeweza kuchukua nyie?
Ndio kikubwa sana, ndio tutatumia kwenye mechi inayofuata.